Yeah, tukiwa tunaelekea kwenye heka za kufunga mwaka, namaanisha heri ya Christmas na mwaka mpya, huwa tunadanganywa sana na hawa wasanii wetu. Kivipi tunadanganywa? Twende tukawasikilize hawa wasanii wetu.
Oya we, takuonga figo nikupe na moyo.
Kwani wao waweze wana nini?
Unajua kuna vitu huwa tunaambiwaga sana tukiwa kwenye aidha karibia na mwishoni mwa mwaka au mwanzoni mwa mwaka. Hivi vitu huwa vinakaga kwenye aidha ni title ya wimbo au ni wimbo wenyewe, maana yake ni huo, au kwenye kipande kidogo cha wimbo. Watu wengi sana wamezoea sana kuzungumzia nini mwaka. Bwana, wamezoea katika kuzungumzia mwaka, wanaahidi huu mwaka nitafanya hiki, huu mwaka nitatengeneza hiki, au huu mwaka nitakuwa hivi. Lakini je, wewe unavyoona ni kweli wanakuwa hivyo kama wanavyosema? Tumsikilize wa kwanza. Huyu anasema kuwa huu mwaka ni wangu, kile kilichoshindikana lazima kiwezekane. Hebu tumsikilize kidogo.
Mbona amepewa kahuni wangu kutimiza ndoto zangu.
Huyu anasema kuwa huu mwaka ni wangu kutimiza ndoto zangu. Na kama tunavyojua siku zote ndoto za Harmonize ni kuwa zaidi ya Diamond. Je, ameweza kuwa zaidi ya Diamond? Hapana, hapo ndo tunapodanganywa bwana. Twende kwa mwingine.
Umwaka ndo mwaka nitake msitake, umwaka mtaniita bosi.
Yeah, huyu anasema kuwa huu mwaka lazima mtaniita boss. Mtaniita boss. Hapa siongelei sana. Najua nyenye mnafahamu, je, amekuwa boss? Tunadanganywa sana. Lakini kabla tujaenda kwa mwingine, hapo hapo pia na huyu anasema huu mwaka nitafunga harusi kwenye harusi yangu au kwenye
Mwaka wa machozi kwa ex alonisaliti, harusi yangu musimpe hata juisi ya nikome.
Je, hata harusi yenyewe amefunga? Tunadanganywa sana.
Mwaka najichanga, mwaka najiganga.
Anafahamika kwa jina la Chris P. Wimbo wake unaitwa Huu Mwaka. Bwana huyu mimi simuongelee sana. Cha kufanya wewe nenda huko kwa YouTube, andika Chris P Huu Mwaka, utamsikiliza mwenyewe. Mimi simuongelee sana. Twende kwa mwingine.
Tutaonana mwakani.
Na huyu mwingine yeye huu mwaka kwake ulikuwa ni wa shida.
Tushahangaika sana ila bado tukatoka patupu.
Mikosi, alichoamua kukifanya ameshindwa, au yeye kabisa kiujumla alipotea.
Pige moyo konde atufanye mwaka sio wetu.
Alitegemea atapata, amekosa kabisa. Yeye amesema bwana tuache huu mwaka twende mwaka unaokuja. Lakini wewe fikiria, mwanzoni si walituambia huu mwaka ndo najichanga, au huu mwaka wataniita boss, huu mwaka ndo mwaka wangu. Lakini sasa je, mwakani itawezekana? Wewe amini kwamba ila ukidanganywa ndo utakuja kujua kuwa tunadanganywa sana. Twende kwa mwingine.
Mwakani nitafosi sana nitimize malengo.
Wote hawa wote idea yao ni moja. Wote idea yao ni moja, kutudanganya. Kama unavyoona, unavyowasikiza wenyewe wanachokisema. Tusiendelee sana, lakini wote tutambue kwamba hizi heka heka za kumaliza huu mwaka zisituchanganye na zisitupageshe sana, kwa sababu imetokea sisi tunaonekana kama vikaragosi hata tukidanganywa fresh, kwa sababu mtu ana idea mwenyewe, nitafanya hiki, nitaoa, nitaolewa, nitakuwa bosi, lakini hatuoni ubosi wenyewe. Tunachohitaji tu, kama umesema huu mwaka ni wangu, ni kweli tuone unakuwaje na ndoto za kuwa kama Diamond, unakuwa na ndoto za kuwa kama Lil Wayne, alafu unajua kabisa uwezi, alafu unakuwa na hizo ndoto. Hivyo tafsiri yako ni nini? Hapo ndo tunapodanganya sana. Kwa hivyo unapokuwa unasikiliza hizi nyimbo za heka heka za kumaliza huu mwaka, kwa hiyo zingatia kitu kimoja, usitoke na ile ya kusema hivi, mbona fulani alisema. Baba, mimi niko tofauti na watu wote kiujumla duniani, kwa sababu hawa wote nayokuambia wote ni mashemeji zangu. Nina mashemeji wengi sana hapa duniani. Sasa unashangaa nini? Inamaanisha hivi watoto wazuri wote kwangu mimi ni mashemeji.